Huyo nikizungumza naye. Tunaelekea kwingineko kwenye taarifa hii kubwa zaidi. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametunukiwa udaktari wa heshima PhD ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akieleza kwamba kwa kipindi kirefu amekuwa akijaribu kuitafuta ingawa amekuwa akipata changamoto kubwa ya muda, akitumia nafasi hiyo licha ya Tanzania wengi kutofautiana mitazamo, lakini kuwataka Tanzania kuendelea na umoja ulioasisiwa. Mwanahabari wetu Donald Mtani na taarifa zaidi.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunuku degree ya Doctor of Letters honoris causa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hongera sana.
Mapema hii leo historia mpya ya elimu imeandikwa kufuatia kwa mgeni maalum na mkuu wa nchi ya Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan kutunukiwa udaktari huo leo Jumatano Novemba 30 mwaka 2022 na mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yani UDSM Dr. Jakaya Kikwete katika mahafali ya 52 ya chuo hicho yaliyofanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na kumtunuku shahada hiyo Dr. Kikwete amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa hatua hiyo.
Ni kazi ambayo imefanyika kwa umakini mkubwa. Tumefanya tafiti za kutosha, maelezo yakajadiliwa, kujadili mpaka tukakubaliana kwamba kwa kweli unastahili, ni tuzo unayoistahili, na tunafurahi kwa sisi Chuo Kikuu leo ni tumefungua ukurasa mpya. Leo ni siku yetu maalum. Katika kipindi changu hiki cha kuwa chancellor, hii ni mara ya tatu.
Baada ya kutunukiwa udaktari huo, Rais Samia Suluhu Hassan amemshukuru huku akibainisha kuwa alijaribu kuitafuta shahada hiyo lakini muda haukumpa nafasi, hivyo kuwataka wahitimu na wengine wote wenye nafasi kutumia vyema elimu wanazozipata kwa maslahi mapana ya taifa.
Nazidi kukishukuru Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kunipa heshima hii. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, wanazuoni na wasomi, lazima niseme kuwa swala la kupewa tuzo hii nimelipokea kwa unyenyekevu mkubwa, lakini nilijiuliza maswali kadhaa, sababu huko nyuma nilijaribu kuitafuta shahada hii lakini muda haukunipa nafasi.
Aidha, Rais Samia amewataka wataalamu kuendelea kutoa michango ndani na nje ya nchi kwa kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo ambacho kinaheshimika duniani, hivyo kwa shahada hiyo ameipokea kwa unyenyekevu mkubwa.
Maendeleo ninayoyasema hapa huletwa na watu katika umajumui wao, hivyo si vyema kufanya aina ya watu tu ndio washiriki kwenye maendeleo, wengine wabaki nyuma.
Akitoa salamu kwa niaba ya wizara, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia amewashukuru wahitimu wote kwa kuhitimu, akidai yeye kuwa wa kwanza kupata bahati ya kumuita Dr. Rais Samia Suluhu Hassan, akibainisha kipindi kifupi serikali imewekeza gharama kubwa zaidi ikiwemo bilioni 900 fedha zilizotolewa kwa mkopo nafuu kusaidia vyuo mbalimbali nchini Tanzania.
Katika kujenga mazingira mazuri ya kufundishia na kujifunzia, Mheshimiwa Rais, wewe ulielekeza kutafutwa mkopo wa gharama nafuu sana wa Benki ya Dunia wa jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 972 kwa ajili ya kuendeleza elimu ya juu Tanzania.
Donald Mtani, EATV,